Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Hizo unazoona ni kelele ambazo zilijitokeza kule Kisutu kufuatiwa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu. Kufuatiwa na kesi yake ya uhaini pamoja na jinai ambayo mpaka sasa hivi inaendelea huko mahakamani Kisutu, ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameenda kusikiliza kesi hiyo, lakini kutokana na vitu ambavyo vimezungumzwa pale na uamuzi ambao ulitolewa hawajapendezwa nao. Ndio maana unaona watu walipiga kelele sana, watu wanasema no reforms no election. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo vimeleta mkanganyiko kidogo na kuwafanya waone kinachoendelea hakifai kwa upande wao. Kwa hiyo pia waliomba mahakama ifute hilo lilokuwa limepitishwa la kwamba inatakiwa live streaming iondolewe. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, huyu ni John Heche ndo atakuja kuzungumzia kwa kina swala hili kama nilivyokuambia. Hii ni clip ambayo nimekuletea kwa siku ya leo uweze kusikia ni kipi ambacho kiliendelea. John Heche atazungumza kwa kina hapa. Kwa mimi nimekusogezea clip hii uweze kusikiliza kwa umakini. Lakini kumbuka migongano hii ya kisiasa imeleta mvuto mkubwa sana hapa nchini Tanzania, hususan kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM. Kesi ya Tundu Lissu bado inaendelea na inazidi kupamba moto. Hatujajua ni lini wala hajaonesha dalili yoyote ile. Kwa hiyo bado tunaendelea kuisikiliza, tutataarifiana kwa kile ambacho kitakachoendelea. Lakini naomba nikuache umsikize John Heche atakachozungumza hapa. Tukutane kwenye comment uweze kuniambia wewe ni kipi ambacho unaona kutoka na yale ambayo yamezungumzwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho. Asante sana, naomba nikutakie siku njema. Lakini kama hujasubscribe katika channel ya Mzawa Media, naomba nikualike uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari njema kama hizi ziweze kukupata kwa haraka zaidi. Asante sana.
Hatimaye leo tumefika siku ambayo komito imesomwa, kile ambacho kila mtu alikuwa anasubiria kusikia, huo uhaini ni uhaini wa aina gani? Hii kesi kwa maoni yangu na kwa maoni ya chama chetu inathibitisha mambo kadhaa. Cha kwanza, tuna viongozi ambao wanatumia rasilimali za nchi hii hovyo sana kwa manufaa yao ya kisiasa. Hilo la kwanza. Tuna viongozi wasiokuwa na utu. Hilo la pili. Tuna viongozi wasiokuwa na heshima na nchi hii, na lazima waondoke. Lazima waondoke madarakani kwa njia za kidemokrasia ili kurestore nchi hii kwenye heshima. Wameogopa hata kuacha hao mashahidi wao wanaoamini wanaweza kuwatumia kumhukumu mtu kunyongwa, Watanzania wawapime, kwa sababu hii kesi ni kesi ya Jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Ni sisi wote Watanzania kama Jamhuri tunamshtaki Tundu. Kwa hiyo walipaswa waache Watanzania wasikilize. Lakini vile vile mmemsikia Tundu mwenyewe anasema hii ni kesi ya uongo ya kisiasa. Hata alipotaka kutaja mashahidi wake wameogopa, wamezuia. Sasa sisi kama Chadema tumejitolea kuhakikisha nchi hii inabadilika, na tunajua kwenye kujitolea kwa aina hiyo kuna gharama kubwa tutalipa, na tuko tayari kulipa gharama hiyo, lakini ili mradi nchi hii irudi kwenye njia sahihi. Wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu. Kama binadamu wangekubali kwamba hii ni sheria kwa sababu ipo, wakaendelea kuuzwa na kununuliwa mpaka leo, sisi watu weusi tungekuwa tunanunuliwa na kuuzwa. Walipo defy Sheria mbovu, draconian laws, ndio mabadiliko yakatokea. Afrika Kusini kulikuwa na sheria ambayo inatambua mtu mweusi kama nusu binadamu. Kuna barabara ambazo watu weusi hawaruhusiwi kupita, kuna shule watu weusi hawaruhusiwi kwenda. Wakina Mandela na ANC wasinge defy leo pale Afrika Kusini ambako Watanzania tunakimbia kwenda kila mara, tusingekuwa tunaenda kwa sababu ingekuwa nchi ya makaburu, na makaburu walikuwa hawatambui watu weusi kama binadamu. Kwa hiyo inakuja wakati ambao wanaume na wanawake wa kweli wanapaswa kusimama na kukataa uovu, na huo wakati ni sasa, na hao watu ni Chadema, na tutakataa hayo mambo, hatuyapigia magoti. Kwa hiyo kwa wanachadema nchi nzima tuko kwenye right cause. Tunapigana na serikali, tunapigana na msajili, tunapigana na mahakama, tunapigana na bunge na vyombo vyote vya dola, lakini Mungu yupo upande wetu, tuko kwenye usahihi, tutashinda. Mungu atubariki, Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania.